Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Naitwa ndugu Imani Malango Enoke,
Mu mazina yitwa Imani Malango,
mmoja wa watoto wa kanisa.
ni umwe mu bana b'ishengero.
Ninashukuru Mungu
Ndashima Imana
ambaye aliyetupa muda huu
yo yaduhaye kano kanya
wa kusimama mbele zenu
kugira ngo dushobore guhagarara hano imbere yanyu,
ili tukumbushane maneno ya Mungu.
kugira ngo twibukanye amajambo y'Imana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Nashukuru pia baraza la kanisa
Ndashimiye kandi uburongozi bw'ishengero
kwa kututeua
kuba bashoboye kudutoranya kugira ngo kuri uyu munsi
ili siku ya leo tupate muda wa kuzungumza nanyi.
turonke akanya ko kuyaga namwe.
Basi Mungu awabariki watumishi wa Mungu.
Rero Imana ihezagire cyane abakozi b'Imana.
Nanyi wote ambao mmefika mahali hapa,
Namwebwe mwese mwashitse hano, mwavuye mu mihana yanyu,
mmetoka nyumbani, Mungu amewapa nguvu za kufika hapa
Imana yabahaye inkomezi zo gushika hano
ili tuchangie neno la asubuhi ya leo.
kugira ngo dusangire hamwe amajambo y'Imana muri kino gitondo.
Acha Mungu awabariki.
Reka Imana mwese ibahezagire.
Amen.
Amena.
Asubuhi ya leo
Muri kino gitondo
neno letu ambalo tunalo
ijambo tuza kuvugana ko
ni neno ambalo linasema kujitenga na dunia.
ni ijambo rivuga ati kwitandukanya n'isi.
Haleluya.
Amena.
Kujitenga na dunia.
Kwitandukanya n'isi.
Dunia
Isi
ni mifumo,
ni irafise ukuntu ikora,
ni mambo au vielelezo ambavyo tunaishi katika ulimwengu huu,
ni uburyo tubayemwo muri no si ingene dutuyemwo, ari navyo
ambavyo vinakwenda kupingana na mapenzi ya Mungu,
binigana canke bigwanya ubugombe bw'Imana.
vinakwenda kutia, yani havitaki kabisa mapenzi au makusudi ya Mungu yatimilike.
Ni kuvuga ntabwo bishaka yuko ubugombe bw'Imana mu buzima bwacu ko bushika.
Hiyo ndiyo dunia
Ivyo niyo si turiko turavuga, canke niyo si nyene turiko turavuga.
au ndiyo ulimwengu. Yaani mifumo yote hiyo ambayo inakwenda kupambana ili kusudi makusudi ya Mungu yasitimilike,
Rero ivyo bintu byose bitugwanya kugira ngo ubugombe bw'Imana ntibushike,
hiyo inaitwa ni dunia.
nivyo twita isi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Kila kitu ambacho tunafanya hapa chini ya jua
Ikintu cyose dukora hano munsi y'izuba
ambacho kinakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu,
kidahuje n'ubugombe bw'Imana,
ambacho kinapingana na maandiko ya Mungu,
kigwanya ivyanditswe vy'Imana,
ambacho kinaenenda tofauti na njia ambazo Kristo aliweka,
kidahwanye n'inzira Yesu Kristo yashizeho, iyo niyo si rero turiko turavuga.
huo ndio ulimwengu. Mimi na wewe tunaishi hapa,
Jewe nawe tuba hano mw'isi,
lakini matendo yetu tunayoyafanya ndiyo ulimwengu wa kiroho,
ariko ibyo dukora nivyo isi y'impwemu ikeneye,
yakiwa yanapingana na mapenzi ya Mungu.
ni navyo novuga ati bigwanyana n'ubugombe bw'Imana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Tusome Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana
Reka dusome ikete rya mbere rya Yohana
sura yake ya pili.
igice ca kabiri,
Tutaenda mstari wa 15
turasoma hajya ku murongo wa 15
hadi 17.
turashitsa ku murongo wa 17.
Waraka wa kwanza wa Yohana
Ikete rya mbere rya Yohana igice ca kabiri
sura ya pili 15 hadi 17.
ku murongo wa 15 turashitsa kuri 17.
Neno la Mungu linasema hivi: msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
Ijambo ry'Imana rivuga riti:
Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Amen.
Amena. Turashobora gusoma.
Ashira amena.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kusema kwamba
Ni kuvuga yuko
kila ambaye anakwenda kufanya mambo yasiyoendana na mapenzi ya Mungu,
bisobanura ico kintu cyose umuntu akora kidahwanye n'ubugombe bw'Imana,
huyo anafanya matendo ya dunia,
uwo muntu aba ariko arakora iby'isi.
na huyo anajifanya kuwa adui wa Mungu,
Uwo rero aba ariko ariha kuba umwansi w'Imana,
kwa sababu adui wa Mungu ni yule ambaye anafanya matendo yasiyoendana na mapenzi yake.
kuko umwansi w'Imana n'uyo akora ibintu bidahwanye n'ubugombe bwiwe.
Ndio maana hapa tunaona Yohana anajaribu kutueleza ya kwamba tusipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
Nico gituma ngaha tubona Yohana agerageza kutubwira yuko tudakwiriye gukunda iby'isi canke ibiri mu isi.
Mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake.
Umuntu akunze iby'isi, gukunda Imana ntiba bikiri muri we.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Kupenda dunia ni kufanya nini?
Mbega gukunda isi ni kugira nte?
Ni kule wewe unafanya matendo ambayo yanakwenda kinyume kabisa na maandiko.
Ni gukora ibintu binyuranye n'ivyanditswe vyera.
Unakuta hawa watu wanakuwa na madai yao.
Ugasanga aba bantu bo bafise ivy'iwabo gusa bemera, ibintu vya mbere bobo bifuza.
Madai yao ya kwanza, wao watu wanadai ya kwamba hakuna haja ya kuwa na Mungu.
Abo bantu bavuga ati nta mpamvu n'imwe yo kugira Imana.
Watu wanaopenda dunia wanataka kuenenda katika mambo yao ya dunia tu,
Abantu bakunda ivy'isi bo bashaka kugira gusa mu vyabo vy'isi gusa,
kwa sababu wanaona Mungu anaweka sheria ambazo zinapingana na matendo yao.
kubera yuko babona yuko ivyagezwe vy'Imana binyuranye n'ivyifuzo vyabo.
Hivyo wanaona ya kwamba hakuna haja ya kuwa na Mungu,
Kubw'ivyo bigatuma babona yuko bidakenewe yuko bagira Imana,
kwa sababu Mungu anazuia mambo fulani ambayo wanataka wao kuyafanya ili wasiyafanye.
kubera yuko Imana iguma igwanya ibikorwa vyabo bibi bakora kugira ngo ntibabikore.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Hayo ni madai ya kwanza ya watu ambao wanapenda dunia.
Ico ni ikintu ca mbere cerekana abantu bakunda ivy'isi.
Na ndipo wanapokuwa wakitenda hayo matendo yao, utakuta ni watu wa kwanza kutafuta sheria.
Rero mu gihe bariko barakora ivyo, uzosanga akenshi nibo bantu bashaka kurondera ivy'amategeko,
Mara mingi wanataka kujitetelea.
akenshi bashaka kwivugira, kwisobanura.
Unaweza ukamkuta ni mchungaji, unaweza ukamkuta ni mwimbaji, lakini unapomkuta katika mazingira hayo ya dunia,
Urashobora gusanga ari umuntu w'umurongozi, urashobora gusanga ari umuririmbyi, ariko igihe umusanze ari muri vyo vy'isi,
ukimwambia hivi havitokani na Baba,
umubwiye ati ibi ntibiva kuri data,
anasema ya kwamba hayo ni maandiko ya wengine, sio ya kwetu sisi.
akubwira ati ivyo n'ivyanditswe vya bariya, ariko ibi si ivy'iwacu.
Ukiambia mlevi ya kwamba
Ubwiye imboregwa
unalewa,
ati wowe uri imboregwa,
siku hiyo bora uende unampiga kuliko yeye akubali kwenda bure.
ati kuri uwo munsi wopfuma umukubita hako yemera ivyo bintu uriko uramubwira ko ari byo.
Bwana Yesu aturumie sana.
Amena.
Walevi unapowaambia ya kwamba kulewa ni dhambi,
Igihe uriko urabwira imboregwa yuko kuboregwa ari icyaha,
unamwambia mlevi hawezi akaona mbingu,
ukamubwira yuko atazobona ubwami bw'ijuru,
anakuambia ya kwamba Biblia inasema kunywa kidogo usilewe.
akubwira ati Bibiliya ivuga ati wenywa duke duke gusa ntuboregwe.
Bwana Yesu aturumie sana.
Imana itubabarire cyane.
Ya kwamba ukinywa kidogo usipolewa hujatenda dhambi.
Ati iyo unyoye dukenya ariko ntuboregwe nta cyaha urakora.
Lakini je, maandiko yanakubali hivyo?
Mbega ibyanditswe niko bivuga
Ya kwamba tunywe kidogo ili tusilewe?
yuko dukwiye kunywa gake gake gusa ntituboregwe?
Wanasema Paulo alimruhusu Timotheo akunywe pombe kidogo kwa asilewe.
Bavuga ati ngo Paulo yabwiye Timoteyo ati zuranywa twivino duke duke gusa ntuboregwe.
Lakini Paulo alimwambia Timotheo kufatana na magonjwa ya tumbo aliyokuwa nayo.
Ariko Paulo yabwiye Timoteyo bivanye n'uko yari asanzwe afise ikibazo c'inda yarafise.
Timotheo aliumwa muda mrefu tumbo.
Timoteyo yaragize ingorane zo mu nda igihe kirekire.
Na huyu Paulo alijua ya kwamba mvinyo kidogo ambao ni mkali unaweza ukaunguza madonda ya tumbo.
Rero Paulo yaramenye yuko niyafata utwo tuvinyu duke duke ko bishobora kumufasha koroherwa mu nda.
Akamwambia mwanaye mpendwa Timotheo, usitumie maji tu, tumia hata kwa mvinyo kwa ajili ya madonda ulio nayo.
Rero abwira umwana we yakunda cyane Timoteyo ati ntuzuranwa amazi gusa, ariko uzorufata tuvino duke duke kubw'ingorane wari ufise yarafise mu nda.
Haleluya.
Amena.
Wewe unaumwa Ugonjwa gani wakakwambia dawa yako ni pombe?
Mbega wowe urwaye ingwara nyabaki yatumye abaganga bakubwira ati umuti wo gukiza no kunywa inzoga?
Haleluya.
Amena.
Unakuta hamna sababu, lakini anahitaji kutafuta sababu.
Ugasanga nta mpamvu n'imwe afise, ariko akagerageza kurondera izo mpamvu.
Hana haki, lakini anataka apate haki.
Nta kuri na gukenya afise, ariko arondera kurondera ukuri.
Mungu akitaka kumponya mtu
Imana iyo ishatse gukiza umuntu,
anatoa dawa yake mwenyewe.
yonyene irafise uburyo itanga umuti.
Sio kwamba mpaka wote tutakwenda kupona kwa pombe,
Si mpaka ngo twese dukizwe no kunywa inzoga,
wala wote tutapona kwa maji kama Naaman.
canke yuko twese tuzokizwa no kunywa amazi.
Wengine tutaambiwa kama Hezekia, chukua unga wa ngano uweke kwa donda na utapona.
Abandi ariho tuzobwirwa nka Hezekiya yabwiwe ati tora agafu gakenya ushire ku kisebe cyawe hamwe uzokira.
Lakini ukienda katika hawa watu wa dunia,
Ariko niwagenda mu bisi,
anakuambia kwa ajili ya afya ndio maana natumia hivi.
azokubwira kubw'amagara yanje nico gituma nywa akayoga gake gake.
Lakini ukiomba ordonnance ya mganga ambaye amempa,
Ariko usabye impapuro zo kwa muganga yoba yaramuhaye, ntazo ashobora kuguha.
hawezi kuipata. Wengine wanafanya washerati mpaka wanapindukia, wanaoa wake watano
Abandi usanga bakora ingeso mbi z'ubusambanyi gushika n'aho barongora n'abagore benshi bashika kuri batanu.
kwa kutaka kujitetelea.
Mu gushaka rero kwisobanura,
Anasema mbona Sulemani alikuwa na maelfu?
akaca akubwira ati none ko Salomo yari afise abagore bashika ku 1000.
Muoaji wa kwanza alikuwa ni Sulemani.
Umugabo wa mbere yarongoye abagore benshi yari Salomo,
Alioa 700
yarongoye abagore 700,
na wakokibine 300.
acatwara n'icoreke 300.
Lakini najiuliza wale wake kweli wote alikuwa nao?
Mbega muranibaza, mbega abo bagore bose 1000 yari abafise?
Alieneza 1000.
Yarakwijije 1000.
Na watu wanasema mbona Mungu alikuwa akimsikiliza Sulemani?
Abantu rero bagaca bavuga ati none ko Imana yamwumvira Salomo,
Na ndio maana na mimi hawa wanne naweka.
nico gituma rero najewe nifitiye abagore bane.
Ni tatizo ya tamaa.
Ico ni icyaha cyo kwipfuza.
Hata nikwambie wewe unayekwenda katika njia zisizo sawa,
Reka ndakubwire wowe uri kugendera mu ngeso mbi,
hautokaa ukawa mwaminifu kwa mke wako
ntabwo uzigera uba umwizigirwa imbere y'umugore wawe n'umunsi n'umwe.
hata siku moja. Hautokaa ukawa kwa mwaminifu kwa mume wako
Ntabwo uzigera umwizigirwa ku mugabo wawe n'umunsi n'umwe,
hata siku moja, kama ukuwa mwaminifu tangu ujana wako na ubinti wako.
mu gihe utatanguye kuba umwizigirwa kuva ukiri umwigeme muto cyangwa umusore muto.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena,
Haleluya.
amena.
Hauwezi kuwa mwaminifu na ukuwa mwaminifu kabla ya ndoa.
Ntushobora kuba umwizigirwa mu gihe utabaye umwizigirwa imbere y'uko uja kurongogwa.
Njia ulizoziendea hazikukufanya wewe kuwa mwaminifu.
Ingeso wagiriyemwo ntabwo zakugize kuba umwizigirwa.
Na ndio maana unapokuwa na Alphonsine
Nico gituma rero ubu usigaye ubana na Alphonsina,
unakumbuka Francine naye ile siku.
uguma wibuka Francine mwagendanye mukiri abasore.
Bwana Yesu aturumie sana.
Imana idufashe cyane.
Kuna wengine hapa anakaa na mke wake lakini hataki.
Hari abandi ngaha babana n'abagore babo ariko batabakunda.
Ni basi tu Mungu amesema ukae na mke umoja.
Ni kubera gusa nyene ivyanditswe bivuga ati bana n'umugore umwe.
Wengine wameolewa na wanaume lakini wanakaa nao ni basi tu.
Abandi nabo babana n'abagore n'abagabo babo ariko bapfuye gusa kubana.
Wanayoyapitia katika ndoa zao
Ariko ibyo babayemwo mu ngo zabo
yanawafanya wao kuwaza mengi na kujuta sana.
bituma biyumvira ibintu byinshi no kwicuza cyane.
Ni kwa sababu tangu ujana wako
Ni kubera yuko kuva mu buto bwawe ntabwo wigeze uba umwizigirwa.
haukuwa mwaminifu. Amen.
Amena.
Ulitoka kwa Aisha,
Wavuye kuri Aisha,
Francine ukabeba.
uca uja kuri Francine.
Francine hakuwa tena mzuri, ukaenda mpaka kwa Munezero.
Francine wabonye ko atari mwiza, uca uja kuri Munezero.
Munezero naye, mimi ningali bado âge yangu haijawa ya kuoa, unaenda mpaka kwa mwingine.
Ukaca uva kuri Munezero ukaca uja ku wundi.
Sasa wewe bado hujaoa, unafikiri umepita tayari na wanawake wane au watano.
Wewe rero imbere y'uko urongora waramaze kugendana n'abakobwa barenga bane.
Huo uaminifu utautoa wapi?
Mbega ubwo bwizigirwa bwawe numara gushika mu rugo uzobukura he?
Umepita na wababa watano wa sita, huo uaminifu utautoa wapi?
Mbega wamaze kugendana n'abagabo barenga batanu, batandatu, ndwi, mbega niwamara kurongorwa ubwizigirwa uzobukura he?
Ndio maana watumishi wanaposimama wanakuambia ya kwamba ndoa ni ya wawili.
Nico gituma abakozi b'Imana igihe cose bahagurutse ngo batubwira ati urugo ni urwa babiri,
Unasema wachungaji wanadanganya.
ukaca uvuga ati abakozi b'Imana baratubesha.
Mbona Sulemani alikuwa na wake wengi?
None ko Salomo yari afise abagore benshi?
Mbona Daudi alikuwa na wake wengi?
None ko Dawidi yari afise abagore benshi?
Unataja mpaka mwenyewe unachanganyikiwa.
Ugatangura kuvuga ibintu byinshi ushika nawe wenyine ubwawe utakaza ubwenge.
Unasahau ya kwamba Sulemani mwisho wa yote alisemaje?
Ukibagira yuko Salomo ku iherezo ryiwe yavuze gute ga yemwe?
Yote niliyoyahesabu kuwa faida,
Ati ibintu byose niyumvire ko ari inyungu,
mwishowe niliyaona kuwa kama mavi.
ati byose nabonye ari umwavu.
Na kama bado hujafikiria kuchukua maamuzi kama ya Sulemani,
Rero nimba ukiciyumvira gufata ingingo nk'iya Salomo,
wewe utakuwa ni mtu wa kujitetelea tu.
wewe nshaka kukubwira yuko ari ukwiyemera gusa mu majambo.
Amen.
Amena.
Kwa hiyo ndugu zangu,
Kubw'ivyo rero bene data,
tunataka kufundishana kwamba tujitenge na ulimwengu.
dushaka kwiga rino jambo rivuga ati twitandukanye n'isi.
Sio kwamba utakufa
Ntabwo uzopfa
ili utoke katika dunia.
kugira ngo ubanze uve kwanza mu isi,
Maana hata maombi Yesu aliomba kwa kitabu cha Yohana,
kuko n'isengesho Yesu yasenze igihe muri Yohana,
aliomba Baba ya kwamba siombi watoke katika dunia,
yasenze ati ntabwo ndabasabira ngo bave mu isi,
lakini washindie na majaribu,
ariko ubarinde wa mubi,
kwa sababu ulimwengu hawataki.
kubera yuko iyi si ntabwo ibakunda
Kama mimi ulimwengu ambavyo haukunitaka.
nk'uko na jewe isi itigeze inkunda.
Amen.
Amena.
Utapita katika majaribu ukiwa hai,
Uzoca mu bigeragezo byinshi ukiri mu isi,
lakini unatakiwa kushinda dunia.
ariko urakeneye kunesha isi.
Hao watu wanadai ni vitu vingi.
Abo bantu bisobanura mu bintu byinshi cyane.
Utakuta wanadai ya kwamba dunia ni nzuri kuliko mambo yote.
Uzosanga bakubwira ati iby'isi biraryoshe kurusha ibindi bintu byose.
Na ndio maana watoto wetu wale watoto wetu wa age ya adolescence,
Nico gituma rurya runganwe rwacu rukiri ruto bakiri mu buyabaga,
13 ans, 15 ans, 16 ans,
bagifise imyaka 13, 14, 15, 16,
awe mwanamke awe mwanaume,
abo umuhungu cyangwa umukobwa,
ni umri wa ajabu.
iyo ni imyaka igoye cyane.
Hauwezi kumuweza wewe bila Mungu.
Ntushobora kumushobora atari Imana yonyene.
Na hapo ndipo wanaharibikia.
Kandi aho nyene niho bononekarira,
Na hapo ndipo wanakuwa waasi.
aho niho batangura kuba abansi b'Imana.
Kama ni ulevi wanaanzia ni hapo.
Nambara akaboregwe bagatangurira aho nyene,
Kwa sababu wanafikiri wao wamemaliza kila kitu.
kubera yuko baboneye kumenga iby'isi byose barabirangije.
Ndio pale unafika mpaka mama anamwambia mtoto wangu,
Nico gituma hagira naho umuvyeyi ashobora kubwira umwana wiwe ati mwana,
usiponisikia mimi dunia itakufundisha.
ati nutanyumvira jewe isi izokwigisha.
Mama amesema amechoka.
Kubera yuko umuvyeyi aba yaramaze kuruha,
Mtoto naye anamwambia yule mwenyewe nilishakuwa naye njoo wangu.
umwana nawe akamubwira ati jewe urya nyene tugendana n'urya nyene simpindura.
Na mwisho anamwambia mama, na mimi niko mwanamke.
Ikindi gihe ugasanga umwana w'umwigeme abwiye nyina ati na jewe ubu ndi umukobwa, ndi umwigeme nk'abandi.
Bwana Yesu aturumie sana.
Amena.
Wazazi, mujaribu sana kutunza watoto kwa hiyo umri.
Abavyeyi, mugerageze kwitwararika cyane abana muri iyo myaka.
Ni umri mbaya sana.
Ni imyaka igoye cyane.
Watoto wanaenda hovyo sana.
Abana baratakara cyane.
Lakini yote walijifunza ni kwetu.
Ariko kenshi ibyo byose babyigira kuri twebwe.
Amen.
Amena.
Kama wewe baba ukuwa mwaminifu, mtoto atakuwa mwaminifu?
Namba wewe se wiwe mu buto bwawe wigenjeje nawe, mbega umwana wazokwigenza neza?
Wewe leo unahesabia watatu.
Wewe uno munsi uko hari abagore batatu.
Sasa na yeye wakati utamwambia uoe huyo umoja atakukubalia kweli?
None igihe uzoyikura mubwira ati rongora uwo nyene umwe, mbega azokumvira?
Jana ilikuwa weekend, wengine walikata hapa.
Ejo hari muri weekend abandi si
Chupa zilishuka koromeo.
benshi baranyoye biboreza byinshi.
Sasa wewe unaenda kwa mtoto wako, mwanangu, pombe sio nzuri.
Wewe ukaca ugenda ku mwana wawe ati mwana wanje inzoga ni mbi, ntazigira kumvira.
Hatokaa akakusikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Tujaribu kutizama ni namna gani tutawasaidia watoto wetu
Tugerageze kwiga ingene dushobora gufasha abana bacu bivanye n'ingeso zacu bwite.
kufatana na matendo yetu. Tusome maandiko.
Reka dusome ivyanditswe vyera.
Katika haya yote tunayoyafanya,
Mu bintu byose dukora,
tunatakiwa tukue tunakumbuka kitu kimoja.
Twame twibuka iki kintu kimwe.
Mungu aliweka mpango wake
Imana yarashyizeho umugambi wayo
ambao hauwezi kupinduka hata siku moja.
kandi udashobora guhinduka n'umunsi n'umwe.
Pamoja na ulevi unaofanya, pamoja na dhambi unazozitenda, jua kuna mpango ambao Mungu aliuweka wa milele,
Hamwe n'ako kaboregwe kawe, hamwe n'ibyaha byawe ukora, menya yuko hariho umugambi Imana yashyizeho ibihe bidashira.
na mpango huo una njia mbili.
Kandi uwo mugambi ufise inzira zibiri.
Watakaoshindwa kumheshimu na kumkubali wanahukumiwa milele,
Abazonanirwa kwitondera ibyo Imana yashinze bazotsindwa n'urubanza ibihe bidashira.
na hakuna atakayebadilisha.
Kandi nta kintu na kimwe umuntu ashobora guhindura.
Unajua mtaani wanawaambiaje?
Mbe urazi?
Mtaani.
Mbega murazi hiyo mu kibano bababwira gute?
Ukifa dunia yako inaishia pale.
Ati iyo upfuye ibyawe biba biheze.
Abaambiage?
Ibyo ntabyo barababwira.
Lakini nataka nikwambie wewe uliye hapa, ukifa mwili unakwenda kwa udongo, kwa sababu kwa udongo ulitoka, lakini pana nafsi ambayo inamrudilia Muumba
Ariko shaka ndakubwire wowe uri hano, ati niwapfa umubiri wawe uzoja mu ivu, kubera yuko umubiri wawe wavuye mu ivu. Ariko hariho impwemu isubira ku muremyi
kwa sababu ya hukumu ya mwisho.
kubera urubanza rwo mu gihe cy'iherezo.
Kila nafsi itaonja mauti, lakini kila nafsi tena itahukumiwa sawa sawa na matendo yake.
Ati umutima wose uzopfa, ariko kandi umutima wose uzoja imbere y'urubanza utsindwe n'urubanza.
Na huo mpango hauwezi kupinduka.
Kandi uwo mugambi ntushobora guhinduka.
Wakudanganye jinsi wanaweza, wewe weka akilini ya kwamba siku moja hukumu ya Mungu itatolewa,
Bakubeshe uko bashoboye, wowe menya yuko umunsi umwe urubanza rw'Imana ruzoba.
Na huo ni mpango wa Mungu.
Kandi uwo ni umugambi w'Imana udahinduka.
Amen.
Amen.
Tuone tabia za hawa watu.
Reka turabe ingeso z'aba bantu.
Tabia zao za kwanza,
Ingeso zabo za mbere,
wanakuwa ni watu wenye kujawa na kiburi.
Baba ari abantu buzuye ubwibone.
Bwana Yesu aturumie sana.
Amena.
Unapoona ndugu yako amekuwa ni wa kiburi,
Umaze kubona umugenzi wawe ari umuntu w'umunyabwibone,
na wewe unaangalia tu,
hama nawe ukabiraba gusa ukabyihoza,
fanya hatua kumtembelea,
gerageza umwegere,
kwa sababu pamoja na hiyo kiburi ambayo ameanza,
kubera yuko ubwo bwibone yatanguye,
ni kwa hiyo hiyo atakwenda kuanguka.
ni muri ubwo bwibone nyene azogwiramwo.
Watu wengi wanaishi kiburi, wanafikiri ya kwamba ni silaha ya wao kutokuzoeleka,
Abantu benshi usanga bafise ubwibone bakibaza yuko ari wo munezero wabo wo kumenyekana.
Lakini kiburi ni kitu kibaya kwa maisha ya mwamini,
Ariko shaka ndababwira yuko ubwibone ni ikintu kibi cyane ku buzima bw'uwizera,
kwa sababu inakupeleka wewe pabaya.
kubera yuko bukujana ahantu habi.
Kiburi hakiwezi kukutajirisha hata siku moja.
Ubwibone ntibushobora kugutera gutunga mu munsi umwe.
Ukiwa unatafuta kazi
Namba uriko urarondera akazi ukaca ugenda ufise ubwibone, ako kazi ntako woronka.
na kiburi, hauwezi kuipata hiyo kazi. Ukiwa unamtaka mume na kiburi, hauwezi ukampata huo mume.
Ukaba urondera umugabo, ukaba ufise ubwibone, uwo mugabo ntawe uzoronka.
Hata ukiwa unatafuta cheo,
Naho burondera icubahiro,
lakini ukianza kiburi ndani yake,
ariko utanguye ubwibone muri wewe, ico cubahiro naco ushobora kuronka.
hauwezi kufikiria. Kiburi ni kuenda katika maanguko.
Ubwibone ni kuja kugwa.
Hakuna mwenye kiburi anayeweza kushinda.
Nta munyabwibone yigera anesha.
Kila mwenye kiburi anashukaga ni hivi,
Umuntu wese munyabwibone ateragwa, atera yururuka, Atera aja hasi, ateragwa.
anakwenda katika maanguko. Amen.
Amena.
Tuache kiburi.
Tureke ubwibone.
Kaa kama ulivyo, lakini kwa yote shukuru Mungu tu.
Baho nk'uko nyene umeze, hama muri byose ushima Imana.
Onesha watu ya kwamba ni neema ya Mungu tu,
Hama ibisigaye ni ubuntu bw'Imana gusa,
wala siyo uweza wako wala ujanja wako,
si kubw'inkomezi zawe cyangwa ubwenge bwawe,
lakini sema ni kwa neema ya Bwana.
ariko uvuga ati ni kubw'ubuntu bw'Imana gusa.
Tabia ya pili,
Iyindi ngeso igira kabiri,
hawa watu ni watu wenye tamaa sana.
Abo ni abantu bafise ibyifuzo cyane, bipfuza ibintu cyane.
Bwana Yesu aturumie sana.
Imana idufashe cyane.
Tamaa ni kitu kibaya sana.
Ukwifuza ni ikintu kibi cyane.
Wewe unakaa siku zote ukitamani vitu vya watu wengine.
Wewe igihe cyose ubaho wifuza ibintu by'abandi.
Hauna muda wa kupambania maisha yako.
Nta mwanya ufise wo kuronderera ubuzima bwawe.
Hauna muda wa kusema na mimi nifanye kazi ili nifanikiwe kama fulani.
Nta mwanya ufise wo gukora akazi kugira ngo nawe utere imbere nka naka.
Wewe ni kuweka tamaa tu.
Wowe gusa ni kuguma wifuza iby'abandi gusa.
Lakini unajua mwisho wa tamaa
Ariko shaka ndababwira iherezo ry'ibyifuzo nk'ibyo
ni kuanguka katika dhambi.
ni kugwa mu byaha.
Hakuna mwenye kuweka tamaa akashinda.
Nta muntu afise ibyifuzo yigera anesha.
Kila anayeweka tamaa mwisho wake ni kuanguka.
Umuntu wese ashira imbere ibyifuzo igihe cyose iherezo kwamara ukugwa.
Na anaanguka katika dhambi.
Kandi agwa mu byaha.
Ndo pale unakuta vijana, baba angali anapumua, lakini watoto wanamshindikiza baba kufa mapema.
Niyo hajya usanga abana papa wabo baracariho, mugabo abana bagashaka guherekeza umuvyeyi wabo apfe hakiri kare hataranagera,
Ili urithi tuugabule.
kugira ngo bijya se wiwe yarondeye bashobore kubisangira babigabure.
Huyu shefu alishajiona sana, acha ni mwampoisonne.
Uyu mwana mukuru akavuga ati reka nshire ishano mu ndya za papa cyangwa mu mazi.
Na wengine wanajiita Wakristu na matendo ya tamaa wanayafanya.
Abandi bakita ngo n'abakirisu, ariko ugasanga ibikorwa byo kwifuza kubi barabikora bagatanga amashano.
Sumu wanapana. Bwana Yesu aturumie sana.
Imana idufashe cyane.
Ukristu unakatana na tamaa.
Ubukristo ntibuhuje n'ibyifuzo bibi.
Unashindwa kutafuta vilivyo vya kwako.
Wowe birakunanira kurondera iby'iwawe,
Iliyo haki yako unashindwa kuitafuta.
ukananirwa no kurondera iby'iwawe bwite.
Unatazamia tu kuangalia angalia wengine wamefanikiwa.
Wowe ukaguma uraba iby'abandi bamaze gushikako.
Kila siku ni anaanza jivuna juu anatembelea kwa gari.
Ikindi gihe ugasanga waguma yishima kubera gusagira mu miduga y'abandi.
Wewe alikukataza kununua gari?
Wewe mbega ninde yakubuje kugura imodoka yawe?
Nani walimkataza asinunue gari ya pesa?
Ninde muntu bamaze kubuza kugura imodoka yiwe bwite?
Sasa kama wewe hawajakukataza kununua nyumba nzuri,
Namba wowe batarakubuza kugura inzu nziza,
kwa nini unafuatilia yule amefanikisha?
kubera iki uguma uraba ijisho ribi ugiye aguze inzu yiwe nziza?
Acha nikwambie siri moja.
Reka ndababwire ino banga.
Utajiri hauji kwa maombi tu.
Ubutunzi ntibuzanwa n'amasengesho gusa.
Utajiri unakuja pia kwa kazi.
Ubutunzi buzanwa no gukora.
Kama wewe hautumikagi kazi,
Namba wowe udakora,
na usitegemee kuwa tajiri.
ntiwigere wifuza kuzoba umutunzi na rimwe.
Amen.
Amena.
Wanaotaka utajiri wapandishe mikono.
Abantu bifuza gutunga turashobora kugira uku tuduze amaboko yacu. Abantu bifuza itunga, abakeneye ubutunzi tugira uku.
Wanaotaka utajiri.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Hakuna dawa ya kukupa utajiri.
Nta muti n'umwe uzoguha ubutunzi.
Hakuna mfumo wa kukupa utajiri.
Nta mupfumu n'umwe azoguha ubutunzi.
Hakuna mtu yeyote wa kukupa wewe utajiri.
Nta muntu n'umwe azigera aguha ubutunzi.
Utajiri wako uko katika mikono yako mwenyewe.
Ubutunzi bwawe buri mu maboko yawe bwite.
Katika kutumika kazi yako, katika kupambania maisha yako, ndipo utajiri wako ulipo.
Mu gukora akazi kawe, mu kugerageza kurwanira ubuzima bwawe, aho ni ubutunzi bwawe buri.
Siri hiyo inafichama kwa sababu huijui.
Iryo banga ntaryo uzi kubera yuko ataryo uzi nyene.
Wewe ulisikia watajiri wangapi wenyewe hawana kazi?
Mbega wowe ni hehe wumvise umutunzi atagira akazi?
Mwenye anajua hata umoja apandishe mkono.
Umuntu azi umutunzi kanaka atakazi afise naduze ukuboko.
Tajiri mwenyewe hana kazi.
Umutunzi atagira akazi ninde mwamuzi?
Utajiri unakuja kwa kutumika kazi,
Ubutunzi buzanwa no gukora,
pamoja na kuomba Mungu ili afanikishe kazi yako.
hamwe no gusenga Imana kugira ngo ihezagire ibikorwa byawe.
Wanaofanya jeûne za kutafuta utajiri ni wangapi?
Abantu barabisonzesha kugira ngo Imana ibahe itunga ni bande? Abantu bisonzesha.
Wanaofunga juu ya kupata utajiri wapo?
Abantu bisonzesha kugira ngo Imana ibahe ubutunzi ni bande barimwo?
Funga na kutumika kazi.
Isonzeshe ariko wongere kandi ukore.
Utafunga na utakufa kama hufanyi kazi.
Uzokwisonzesha iherezo upfe kubera yuko udakora, kandi icyo wifuza ntacyo uzoronka.
Na utapata unachokitafuta. Acha tamaa ya kutizama wengine wanatumika kazi.
Reka kwifuza ibyo abandi bobo bariko barakora, bariko baragwanira ubuzima bwabo.
Wanapambania maisha yao. Hakuna utajiri unakuja hovyo.
Nta butunzi bwizana uko nyene.
Oh, mimi siwezi kulima.
Ah, jewe sinshobora kurima.
Utajiri wa kwanza ni ukulima.
Ubutunzi bwa mbere buri mu burimyi. Amena.
Wakulima wako hapa?
Abarimyi muri hano?
Wakulima Tunaolima tupo?
Abarimyi turi hano? Abarimyi.
Hawa ndio watajiri wa kwanza.
Abo nibo batunzi ba mbere.
Hakuna biashara ambavyo vinakuwa na utajiri kama vya ukulima.
Nta bidandazwa na bimwe, nta business n'imwe irimwo itunga kurusha kurima.
Anayefanya siku 2 bila kula ni nani hapa?
Ninde muntu ashobora kumara iminsi 2 adafungura hano?
Na hivyo vinatoka wapi?
Ivyo mbega mufungura biva hehe?
Kuna wengine kila siku anatizama makucha.
Hari abandi usanga iminsi yose aguma araba inzara.
Wadada wetu wengi ni hivi tu.
Bashiki bacu benshi usanga ari kuguma basiga nyene.
Sasa wewe unafikiri utatembeza gari na unaangalia kucha?
Noneho wibaza uzotwara imodoka uguma wiraba mu nzara gusa?
Kazi inakuja kwa kukata kucha.
Akazi kaboneka ari uko ubanje guca izo nzara zawe.
Mwingine ukimgusa mkono
Uwundi umukoze mu maboko
utafikiri ni mtoto wa miaka 2.
umenga na kabebe kavutse ejo.
Lakini raia anasema siku moja nitakuwa tajiri.
Hama uwo muntu rero yimererwa agacavuga ati jewe umunsi umwe je nzoba umutunzi.
Mungu akubariki.
Imana iguhezagire ntuzi.
Haleluya.
Amena.
Fanya kazi.
Kora.
Acha tamaa.
Reka kwipfuza.
Peleka pabaya.
Ukwifuza kuzogushikana habi.
Na hata ukiwaka tamaa, mbona hautovichukua?
Kandi naho wogira uko kwipfuza ntabwo uzobishikako.
Utanyang'anya gari isiyo ya kwako.
Mbega uzoja kwiba imodoka y'abandi?
Utanyang'anya nyumba isiyo ya kwako.
Mbega uzotwara inzu y'abandi?
Hata ukimuua watoto wake bado wanaishi.
Naho womwica abana biwe bazobandanya babibamwo.
Ni wao watarisi mali za wazazi wao. Acha tamaa ndugu yangu.
Reka kwipfuza bene data.
Yakobo anasema, Yakobo,
Yakobo yavuze ati
vita vyatoka wapi?
Mbega intambara ziva hehe?
Na mapigano kati yenu yanatoka wapi?
Mbega intambara hagati mu bantu ziva hehe?
Si humu katika tamaa zenu, si wakazo katika miili yenu.
Mbega ntizizanana mu kwifuza kubi ziba mu mibiri yanyu?
Mwatamani na hamuna kitu. Mwatamani na hamuna kitu.
Ukifuza buri kintu cyose.
Paulo alidanganyaka.
Paulo yarabeshe.
Hatukwaki tunatamani na hatuna.
Ati ntituze twifuza ibyo tudafise.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Tuache tamaa.
Tureke ukwifuza.
Ni tamaa, yani ni tabia mbaya sana kwa Mkristo.
Ukwifuza ni ingeso mbi cyane ku mukristo.
Mkristo ni mtu mwenye kuigwa.
Umukristo n'umuntu
Hautoigwa kwa kutafuta tamaa.
Umukristo n'umuntu agerageza kurondera.
Haleluya.
Amena.
Tunataka tumalize.
Reka tugomba kurangiza.
Tunataka kuambia ya kwamba
Dushaka kubabwira yuko
tusitembelee katika tamaa za dunia.
Ntitugendere mu vyipfuzo vy'isi.
Tusiipende dunia.
Ntidukunde isi.
Tusipende mambo yake.
Ntidukunde ibiri mu isi.
Lakini tutaishi katika hii tulimo.
Ariko tuzoba muri isi nyene turimo.
Hata siku Bwana atakapotuchukua.
Gushikaho umwami wacu tuza kudutwara.
Lakini matendo ya dunia
Ariko ibikorwa by'iyi si ntabwo ari ibyacu.
siyo ya kwetu. Sisi matendo yetu ni ya mbingu.
Twebwe ibikorwa byacu ni byo mu ijuru.
Kutokutenda dhambi.
Kudakora icaha.
Galatia anasema,
Abigalatiya havuga ati,
soma pale
reka dusome mu Bigalatiya igice cya 5 ku murongo wa 19.
5 19. Unaona matendo ya mwili na ya roho pale.
Turabona ibikorwa by'umubiri hamwe n'iby'impwemu harya.
Na kama wewe katika haya wanayoyataja katika mwili unayo,
Namba ibi byose bavuga mu bijyanye n'ibyifuzo by'umubiri usanzwe ubigenderamwo,
basi itakuwa vizuri ufike hapa.
Ni byiza uze hano wihane.
Kwa sababu unaenda kupenda dunia pasipo kujua.
Kubera yuko ugiye kuba umukunzi w'isi utabizi.
Unafanya mambo bila kujitambua.
Ukora ibintu utabizi.
Basi itakuwa vizuri wewe kufika hapa
Rero icyiza ni uko wokwegera hano kugira ngo dufashanye mu gusenga, kugira ngo Imana igufashe.
ili tuombe pamoja, ili Mungu akusaidie. Tunasoma.
Reka dusome Abigalatiya igice cya 5 ku murongo wa 19 avuga ati: kandi ibikorwa by'akameremere kacu biramenyekana n'ibi: ubushurashuzi, ibihumanya, iby'isoni nke, gusenga ibigirwamana, uburozi, ubwansi, intonganya, ishari, ishavu, ikeba, kwitandukanya ibice, inzigo, kuboregwa, kudandahirwa n'ibindi bene ivyo. Ivyo ndabibaburiye nk'uko nababuriye kera yuko abakora ibisa bityo batazoragwa ubwami bw'Imana.
Bwana Yesu aturumie sana.
Amena.
Kama wewe unaishi uasherati mpaka leo,
Namba wowe gushika uno munsi kugendera mu busambanyi,
waume wa watu tu ndo unaona ya kwamba wanakufaa wewe,
abagabo b'abandi nibo gusa uguma ubona umenga nibo beza gusa,
wake wa watu tu ndo wanakufaa wewe,
abagore b'abandi gusa nibo uguma ubona umenga nibo beza,
Njoo hapa tuombe pamoja na wewe.
Ingo dusenge Imana hano.
Kama wewe bado unaishi katika uchafu au ufisadi,
Namba wowe ukwigendera mu bikorwa bihumanye,
bado unatamani kuweka mahirizi ili ikulinde,
wewe uracyashaka kugenda n'ibiheko kugira ngo bibe ari byo bikurinda,
uchawi umeona kwako ya kwamba unakufaa,
uburozi ukabona yuko kuri we nivyo bikwiriye,
unakuwa adui wa watu pasipo sababu,
ukaba umwansi w'abantu ata mpamvu n'imwe,
unakuwa mgomvi kila wakati,
igihe cyose wama mu mitongano,
unakuwa mtu mwenye kuwa mlevi kila wakati,
igihe cyose wama mu kaboregwe,
huku ukidanganya ya kwamba ninatoa mawazo.
Ukabesha abantu ati ngo niko ndiyumvira gusa, ati ivyiyumviro ntabwo bizanana mu kaboregwe.
Mawazo haitoki kwa pombe. Njoo tuombe pamoja na wewe hapa.
Ingo dusenge.
Ukiona ya kwamba wewe bado ulafi unakusumbua
Ukabona yuko kuri wewe ibintu bijyanye n'ibyifuzo bikunanije n'izindi ngeso mbi z'ibyaha,
na matendo mengine yote ya dhambi, fika hapa tuombe.
shika hano dusenge.
Tunataka leo ukate kamba ya kwenda kutembelea mambo ya dunia.
Tugomba uno munsi ducacure uwo mugozi wo kugendera mu by'isi, wanke isi n'ibirimwo byose,
Ukatae dunia na mambo yake yote. Maana dunia imekufanya kuwa adui wa Mungu.
kuko isi yakugize kuba umwansi w'Imana.
Na hata unapohitaji msaada wa Mungu haupati kwa sababu tayari umekuwa adui wa Mungu.
Kandi rero urakeneye imfashanyo y'Imana, kandi imfashanyo y'Imana ntuyironka kubera ko wabanze kuba umwansi w'Imana.
Na umekuwa hivyo, wengine wamekuwa hivyo bila kujua.
Kandi abandi babaye abansi b'Imana batabizi.
Unakuta mtu ameanguka tu lakini hakujua.
Ugasanga umuntu yaramaze kugwa ariko ntabyazi.
Fika hapa tuombe.
Shika hano tugufashe mu gusenga.
Unaona vya wengine tu ndo vizuri, wewe hapana.
Igihe cyose ubona iby'abandi ko ari byo byiza ariko iby'iwawe namba.
Fika hapa tuombe.
Shika hano dusenge.
Mungu atakusaidia.
Imana iragufasha,
Kwa sababu yule Mungu tunayemuomba, yeye ana uwezo wa kukubadilishia maisha.
kubera yuko iyo Mana dusenga irafise ububasha bwo kuguhindura ubuzima,
Ana uwezo wa kufungua maisha.
arafise ububasha bwo kugura ubuzima.
Lakini kilichompa Mungu hasira
Ariko icyateye Imana ishavu
ni kuasi kwako.
ni ubwansi bwawe.
Maasi yako yamemfanya Mungu kufunga hata nyuso zake asikuangalie.
Ubwansi bwawe bwatumye Imana ikugarira imiryango yawe yose.
Neno la Mungu linasema, macho ya Bwana hutazama wale wenye kutenda haki,
Ijambo ry'Imana rivuga riti, ati amaso inyonga z'Imana zitegereza abagororotsi,
na hasira yake iangukia wenye maasi.
ariko ngo ishavu ryayo riri ku bakora ibibi.
Sogea hapa tuombe pamoja na wewe.
Egera hano dusenga Imana.
Unafanya mambo mengine pasipo kujitambua. Njoo hapa tuombe mpendwa.
Hari ibyo uriko urakora nawe ubwawe udatahura ibyo ari byo. Egera hano mwene data dusenge.
Warumi, Paulo anasema ya kwamba
Hariya mu Baroma Pawulo avuga ati,
yale ninayoyataka kuyafanya siyafanyi,
ati bijya nifuza gukora si byo nkora,
lakini yale nisiyopenda ndiyo ninayafanya.
ariko icyo ntifuza gukora nicyo nkora, ariko si jewe,
Lakini siyo mimi, ni ile nafsi ya asili niliyoipata tangu wazazi wangu.
ariko ngo ni kameremere k'icyaha kaba muri jewe.
Na ninajua na wewe unapambana ili kwamba usitende dhambi,
Kandi ndazi ko nawe uri kuragwana kugira ngo ntukore icyaha,
lakini ghafla tu unajikuta umeanguka.
ariko kenshi wisanga waguye mu byaha,
Unashindwa kuelewa umeangukaje.
ikindi gihe bikakunanira gutahura icyatumye ugwa muri ibyo byaha.
Umeanguka kwa sababu bado kuna nafsi ya asili iliyo ndani mwako.
Igituma waguye muri ibyo byaha nuko hari kameremere k'icyaha kiri muri wewe,
Na nafsi hiyo hauwezi kuiweza pasipo Roho wa Mungu.
kandi ako kamere k'icyaha ntushobora kukanesha atari mpwemu w'Imana agushoboje.
Tusogee hapa tuombe Mungu.
Reka twegere hano dusenge Imana.
Mungu atakupa uwezo.
Imana iraguha ubushobozi,
Mungu atakufungulia njia.
Imana izogucira inzira.
Hata kama ulikuwa mwenye kuwaka tamaa, hutowaka tamaa tena.
Naho hari umuntu ufise ukwifuza kw'ibintu, ivyo byose bizoshira maze Imana iguhe ivyowe bwite, kuko irazi ubuzima bw'umuntu wese ari hano.
Yeye atakupa iliyo haki yako. Maana anajua maisha ya kila mmoja hapa. Sogea tuombe pamoja.
Twegere hano dusenge Imana.
Msiseme tunaenda haraka.
Ntimuvuge ati ngo twihuse cyane.
Sogea tuombe.
Twegere hano dusenge.
Na wachungaji wasogee pia
Dusabe abarongozi b'ishengero begere kugira badufashe gusenga.
ili watuombee.